Ankali, vipi mwanangu?
Yeah, ele president. Ase safi, haraka haraka tu nikuache, you're a very busy man mzee baba.
Haina shida mwanangu.
Ase Mishi amekasirika bana, Mishi amepanic, shemshemi yule amekasirika.
Hiyo jambo nimeona Mishi aliniambia, hata aliniambia hapo nimefanya makosa.
Eh. Eh bana.
Manake kwa sasa mimi kama rafiki yake singefanya hivyo, manake hayupo sawa kwa sasa.
Okay.
Kuna vitu binafsi ambapo haziendi sawa, ila kwa yeye alikuwa nadhani tumefanya makusudi, ushaelewa? Ile show hatukupanga, ndio nilikuwa naambia Mishi tukujadiliana na Shakila ili tumkejeli ama tumwongelelee vibaya.
Okay.
Lakini pale tukiwa kwenye kiti ile jambo ikatokea tu, ni kama interview tunafanya na wewe.
Yeah. Yes, ele president.
Huja nipigia ukaniambia tutaongelelea nini ama tutapanga kuongelelea, nishaelewa.
Kweli.
So hatukuwa tumepanga, ile ilitokea tu katika mazungumzo.
Okay, so unamwomba msamaha ile president.
Nimemwomba msamaha, hata nikamtumia DM hapo, nikamwambia pole sana, hatukuwa tumefanya makusudi.
Okay. Ele president, kuambia pia kidogo, kuna wambea ambao wanakereka kidogo, wanasema unavaa kidemdem inawaudhi.
Sasa nianza kuvaa kidemu lini ankari? 2008 to 8 hadi wa leo ni 14 and a half years.
Eh.
Sasa mbona Wakenya wanaongea ni kama nimeanza leo? Alafu ile ni ucheshi.
Lakini unajua ile president, kuna watu ambao wana wasiwasi labda huenda wale watu wale wamepinda wale timu sisi kwa sisi huenda kidogo wakaanza kukuks ile president.
Hamna, hamna.
Tafuta.
Na mimi sita change, Eric Omondi ni yule yule.
Call me Ankali Ray, ele president wa Wambea 254, hasta la vista.
Uhondo uliothibitishwa ndani ya Milele FM.